Serikali ya Korea Kaskazini inazidi kutekeleza hukumu ya kifo ikiwa ni pamoja na wale wanaopatikana wakitazama filamu za kigeni, tamthilia pamoja na vipindi vya televisheni. Hiyo ni kulingana na ripoti za Umoja wa Mataifa za hivi karibuni. Ofisi ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa iligundua kuwa katika muongo mmoja uliopita, jimbo la Korea Kaskazini lilikuwa likiimarisha udhibiti wa mambo yote ya maisha kwa raia wake. Hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo watu wake wako chini vizuizini kama ilivyo katika ulimwengu huu wa leo. Ilithibitisha na kuongeza kuwa ufuatiliaji mkubwa ulioenea zaidi ukisaidiwa kwa sehemu na maendeleo ya teknolojia. Kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa Haki za Binadamu Volker Turk alisema ikiwa hali hii itaendelea, Korea Kaskazini watakabiliwa na mateso zaidi, ukandamizaji wa kikatili na uofu. Watakabiliwa na mateso zaidi, ukandamizaji wa kikatili na hofu ambayo wamevumilia kwa muda mrefu. Ripoti hiyo ilitokana na mahojiano ya watu zaidi ya 300 waliotoroka kutoka Korea Kaskazini katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Iligundua kuwa hukumu ya kifo inatumiwa mara nyingi zaidi. Kwa wastani, sheria 6 mpya zilianzishwa tangu 2015 ziliruhusu adhabu kutolewa. Uhalifu wa mmoja ambao sasa unaweza kudhibitiwa kwa kifo ni kutazama na kushiriki maudhui ya vyombo vya habari vya kigeni kama vile filamu, michezo ya kuigiza ya televisheni, huku Kim Jong-un akifanya kazi ili kufanikiwa kuzuia ufikiaji wa habari kwa wananchi wa Korea Kaskazini. Hii ni VOT Media, jina langu ni Beka Mlokozi. Usahau kuendelea kushare, kusubscribe na comment ili wa kwanza kupata taarifa zetu.